A house of worship. This is a place where we go and communicate with God. This is a place where we go and meet God. And sometimes we talk with God. It is a place of meeting God. It is a place of sitting with God, reasoning with God, talking to your God, and seeing God communicating to you. This is a place that God is commanding his people. Go and declare to my people. Tell them, let them gather themselves and come for the house of worship. Praise the Lord. Ndio maana Mungu akaambia hawa jamaa, akaambia, "Go and declare to my people, go and tell them." Maana walikuwa wamedivert worship yao, wamepeleka mahali pengine, na Mungu akamwambia, nenda waambie wabadilishe nia yao.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu ya kwamba we are workers together with Christ. We are co-workers together with Christ. Christ, the Bible says, I can do all things through Christ who strengthens me. I can do all things through Christ who enables me.
Amen. Amen.
Sasa naambia, nenda waambie wana wa Yuda, nenda waambie wana wa Shilo ya kwamba watoke mahali wanaendanga, warudi waende mahali ambapo wanatakana waabudu katika jina la Yesu. Can you read the book of John chapter number 4 verse 23? If somebody can read for us John chapter number 4 and verse number 22, 23. Mungu anawaambia mumekuwa mkiabudu Mungu katika ile mlima ambayo faida yake haikuonekana, na walipokuwa wanaenda pale, there is a time you need to turn yourself and come back to the Lord and worship the Lord immediately, because the Lord God is able to turn things around in the name of Jesus Christ. Turn, turn and worship the Lord in Jesus' name.
Amen.
John chapter number 4 and verse number 23. Can somebody read? John chapter number 4 and verse 23. Kuna mtu amefika pale? Wapendwa, kama kuna mtu ambaye Mungu anataka abadilishe, kama kuna mtu ambaye Mungu anataka afanye mambo ambayo yatakusaidia, ni wewe, mtu ambaye unataka badilika, mtu ambaye atawacha njia zake mbaya na maovu yake chini na sema, I'm going to the house of the Lord. I'm going to worship the right God. I'm going to worship the King of Kings. I'm going to worship the Son of the living God. That is the God. The Lord is searching such a people ambao watasema, I want to worship the Lord.
Amen.
Can somebody read John chapter number 4 and verse number 23? Sijui kama kuna mtu amefika hapo. John chapter number 3. Chapter 4 and verse 23. Kuna mtu amefika hapo? Chapter 4 verse 23. Lakini saa inakuja na saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na katika kweli, maana Baba anatafuta watu kama hawa.
Amen.
Look at that, praise the Lord. The Lord is looking such a people. Watu ambaye watakuwa na worship Mungu ambaye wanajua this is the right father. This is the right father. Bwana ambaye anastahili. Kwa hivyo Yeremia alipokuwa anaambia go and declare, go and tell them, alikuwa anajua the meaning of worship, the meaning of somebody to turn and worship God in the right way.
Amen.
Praise the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Hallelujah. Isaiah chapter number 27 verse 13. Isaiah chapter number 27 verse 13. Wapendwa, Yeremia akaambiwa maneno haya. Neno la Bwana likamujia likamwambia, nenda akaambie wana wa Mungu ya kwamba imefika sehemu ya kubadilika na kutoka katika matumaini ya kimawazo yetu na kuingia katika kuabudu Mungu katika roho na katika kumjua Mungu ambaye tunamwabudu. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe polepole tunapoenda polepole.
Alikuwa anataka watu wake wafanye nini katika maisha yao. Na ndio maana tunaishi leo nyakati hizi ambayo Mungu anataka wapendwa tuishi kwa kujua ya kwamba tunapaswa kufanya nini kwa wakati upi. Chapter number 4, Jeremiah chapter number 4, chapter 7 verse 4. Manake watu walikuwa wanadanganywa, watu walikuwa wanapelekwa kihali ambayo si ya kawaida. Look verse 4 now. Msitumaini maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana Bwana ametengeneza kabisa njia zenu, watendao zenu kama alivyohukumu, hukumu ya haki kati ya watu wa jirani yake. Praise the Lord. Bwana anawapatia kile ambacho anasema anaweza hukumu, anahukumika, anaweza hukumu. Lakini kuna watu ambaye Mungu alikuwa anaangalia anasema, kama nikihukumu mtu kama huyu, je, kutakuwaje? Anawapatia opportunity, nafasi ya kujiangalia, nafasi ya kuungama, nafasi ya kubadilika, nafasi ya kusema ya kwamba mimi sitaungama tena katika miungu mingine. Sijui kama kuna mtu anaweza soma verse 6. Biblia yangu iko na makoruso verse 6. Jeremiah chapter number 7 verse 6. Kuna mtu yuko pale? John, kama uko pale? John, yeah, Jeremiah chapter number 7 verse 6. Are you there? Can somebody read? Anybody can read? Chapter number 7 verse 6. Kama mkiona mgeni wala yatima wala mjane wala kuwamwaga damu isiyo na hatia mahali hapo, wala msifuatishe miungu mingine kwa hasira yenu wenyewe, ndipo mtakapo kasirisha mahali hapa katika nchi niliyowapa baba zenu, na mkatoke zamani hata milele. Angalieni, mlitumaini maneno ya uongo, msiweze kuifaidi. Verse 5, verse 8 nasema, angalieni, mnatumaini maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidi. Wakati walikuwa wamepotoka katika njia za Mungu, walikuwa wanatumaini maneno za uongo. Kama leo vile manabii wa uongo wamejaa all the corners, all over. Na wananena maneno ambayo haikufaidi chochote. They prophesy to you, nothing to happen. Hakuna kitu kinachofanyika. Ni kwa sababu ya kwamba haya maneno yao hayana faida yoyote katika maisha yako. And that's why alikuwa anawaambia, kama ni kuhukumu naweza wahukumu, kama ni kunena mabaya naweza nena mabaya, kwa sababu maneno haya hayana faida kwenu. Wapendwa, kama kuna kitu ambacho Biblia inasema kwamba tuwatangazie watu kwamba kuna maneno hayana faida, kuna maneno ambayo hayakuelekezi mahali, kuna maneno ambayo hakupeleki kwa chochote, kuna maneno ambayo haikusaidii hata katika ndoa yako, haikusaidii katika maisha yako, haikusaidii katika nyumba yako. Inatakana uelewe Mungu ambaye anaweza kukusaidia na kukufikisha mahali.
Amen.
Eh? Ndio maana unasikia kwamba and those churches are full all over. Zimejaa, maana watu wanapenda kudanganywa. Eh? Hata wengine unafika pale hata Roho Mtakatifu peke yake hajajazwa. Akinena kwa ndimi anasema kuruspy, kuruspy. Sasa unashangaa kuruspy inaenda wapi? But because wewe unaamini kwamba is a servant of God, is anointed by God, you just follow him. Let me tell you, Mungu atakaye kusaidia na kukuelekeza kwa neno la Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Not crucify peke yake. Not anything that ambayo haina faida. Wapendwa, tunaamini ya kwamba Mungu wetu ana faida ya ndani, ana mambo ambayo itakusaidia, ana mambo ambayo ukifuata itakusaidia katika maisha yako. That's why anasema ya kwamba kuna maneno ambaye wamesema hayana faida, hayana mahali pa inachokupeleka. And that's why we need to know as servants of God ya kwamba Mungu atatusaidia. Sijui kama tunaweza fika mstari wa 9. Mstari wa 9, mstari wa 9. Kuna mtu anaweza soma mstari wa 9? Napenda watu wakuu wakisoma pia, kwa sababu mimi nilikuwa kwa dini moja ambayo hiyo dini ilikuwa inaruhusiwa tu padri peke yake kushika Biblia na kusoma. Na tena angesoma akimaliza anasema kavekario, na nyinyi mnasema amen. Tosha gari. Yaani you close your Bible, go home. Mambo yameisha. Praise the Lord. So that ilikuwa kwa hiyo dini. Na hiyo dini ilikuwa hivyo. Na ukipatikana ya kwamba una Biblia, lazima ujibu mashtaka. That's why kuna vitu vingine Mungu anasema ya kwamba kuna vitu vingine havina faida. You go where you don't feel anything as the presence of God. You don't even feel the anointing of God. You don't even feel the visitation of God. You don't even feel the touch of God. You don't even feel the anointing of the Holy Spirit. The Bible says, inazungumza kwamba mahali hapo, toka mahali faida hakuna hapo. Hata kama unanisikia kwako kwa nyumba, ninakutabiria, ninakuambia kama kuna mahali unaendanga na haina faida, wachana nayo
Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana ulienda kwa mganga haukupata faida. Maana umeenda kwa wachawi hautapata faida. Maana ulienda ukalewa haikukusaidia. Maana ulifanya chochote haikukusaidia. Toka hapo kuliko kuishi mahali ambapo hakuna faida. Wengine tumefanya vitu, umefanya na umefanya, umefanya, hakuna faida umekuja nayo.
Amen.
Umelewa, hakuna faida umekuja nayo. Faida yenye umekuja nayo ni majeraha.
Amen.
Lazima tuelewe ya kwamba Mungu anataka tuweze kuenda mahali kuna faida ambayo Mungu mwenyewe anahusika katika hiyo faida. Na ndio maana verse number 11 Biblia inasema, je, nyumba hii iliyoitwa kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi, pango la wabaya. Watu wameichukulia nyumba ya Mungu kuwa nyumba ambayo ni ya wanyang'anyi. Maana faida yao ni kwa matumbo yao, faida yao ni kwa faida ya maisha yao, lakini ni ya muda. Kuna vitu ambavyo tunaweza fanya, tuna vitu ambavyo tunaweza pokea, tuna mahali tunaweza enda, lakini haina faida. Hata kama kuna kafaida ni kamuda. Alafu wewe unang'ang'ania, tunasema mimi dini yangu, mimi dini yangu, mimi kanisa yangu. Lakini ukiangalia maisha ya ule mtu anaishi haina faida. Maisha ambayo unaishi haina faida. Chukua muda, badilika, toka hapo, njoo kwa Yesu ili akusaidie, awe na faida katika maisha yako. Biblia inasema kwamba nyumba yake ilikuja ikafanyika kuwa nyumba ya wanyang'anyi, nyumba ya wezi, nyumba ya watu ambaye hawana Roho Mtakatifu, hawana discernment of the Spirit. Kwa sababu ya nini? Haina faida. Mimi nataka nikutie habari. Jeremiah akaambiwa, nenda ukasimame mlangoni, uwatangazie watu, waambie kama kuna mahali ambapo hakuna faida, kuna mahali hakuna faida. Unakaa pale lakini hauna faida, faida hakuna. Yesu anazungumzia kuhusu faida mtakayoipata ndani ya Yesu Kristo. Angalieni John chapter number 15. Ha? Biblia inasema kwamba nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Yaani maana yake baada ya kutoka hapa Jina la Yesu. Kuna mahali sahii una invest, kuna mahali sahii unawekeza, na kuna siku utavuna, na kuna siku utafurahia, na kuna siku utakaa maisha ya umilele, maisha ya starehe, maisha ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Maana kuna faida kwa kila jambo katika Kristo Yesu.
Amen. Amen.
Na ndio maana ukiangalia leo saa hii ni kana kwamba things are not moving, ni kama mambo haiendi. Ndugu, wacha nikutie habari, hata kama haiendi leo, kesho mambo yanaenda. Kama haisongi leo, kesho mambo yatasonga. Katika Yesu Kristo kuna faida na kuna maisha katika jina la Yesu. Baada ya kutoka hapa, maisha yapo mazuri katika jina la Yesu. Hata leo kama una kiatu, faida ya Mungu atakubariki na vitu vingi zaidi ya kiatu.
Amen.
Mna faida. So wanyang'anyi waliingia wakatupora maisha yetu. Na Biblia inasema John chapter number 10 verse 10. Mwizi anakuja kuiba, kuharibu na kuchinja. Lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe na uteletele. Angalia faida ya Mungu. Lakini shetani atakwambia go and drink, go and do anything. You are free. But let me to assure you, in the Lord God, kama kuna mahali kuna faida kubwa zaidi ni katika Kristo Yesu. Vitu vinatendeka vizuri ndani ya Yesu. Wale wanyang'anyi walipoingia wakaanza kutuonesha kwamba there is nothing that God can provide. Yeah? You know, shetani anakuambia, oh, katika Mungu ni kama delay delay iko. Let me tell you and assure you, if God will delay to bless me, I will appreciate as long as atanibariki katika wakati unayofaa katika jina la Yesu.
Amen.
Kuliko kung'ang'ana, I want to be blessed, I want to be blessed today, I want to be blessed. Na Mungu akupatie na ikushindize. Bwana sifiwe. Ndio unakuta mtu anabarikiwa leo, kesho anawacha wokovu.
Amen.
Manake baraka alihitaji za haraka, faida ya haraka haraka. Ndio naona leo wachungaji leo wengi, most of them they are driving big cars, lakini haitoki kwa Mungu. Faida ya haraka, faida ambayo haina mahali pa kuishi pa kudumu. Na Bwana akamwambia Yeremia, nenda watangazie, nenda waambie na usinyamaze. Na badala hiyo akamwambia, nyumba yangu hii sasa inaitwa nyumba ya wanyang'anyi. Did you know now? And that's why I thank God for CHRISCO so much. Kuna discipline fulani ambayo huwa tunasaidiwa nayo. Lazima ufundishwe, upitie doctrines, upitie classes, upitie whatever for you to be confirmed ya kwamba you are now a minister. Lazima upitie hayo yote. Lakini shukuru Mungu kwamba Yesu Kristo aliyetuchagua, aliyetuleta hapa, ana neema inayotosha. We are dealing the book of Jeremiah chapter number 7. The prophet Jeremiah. Mungu akanena na prophet Jeremiah akamwambia maneno haya. Maybe kama kuna mtu anaweza fungua First Peter chapter number 2 and verse 9. First Peter chapter number 2 and verse 9. Naona watu hawafungui. Fungua tu. First Peter chapter number 2 and verse 9 and read for us. Sijui kwa nini watu wanaogopa kusoma. Watu wanaogopa. First Peter chapter number 2 and verse 9. Kuna mtu amefika pale? First Peter chapter number 2 and verse 9. First Peter chapter 2 and verse 9. Somebody, are you there? Hakuna msomi? Did You there? First Peter, hakuna mtu amefungua? First Peter chapter, nifungue basi. First Peter chapter 2 verse 9. Kuna mtu amesaidia kufungua haraka haraka. Amen. First Peter, wewe yuko hapo? First Peter chapter 2 verse 9. Inasema, bali ninyi ni uzao mteule wa kuhani wa kifalme wa kitakatifu, watu ya miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Declaring. Mwambie jirani yako kwamba kutangaza. Bwana sifiwe. Shida tulionayo ni kwamba tunaogopa kutangaza.
Amen.
Hata leo ukiambia mtu ya kwamba hii wiki yote umehubiria watu wangapi, utasikia mtu anakuambia, brother, ndugu, by God's grace sijajaribu hata mmoja. Because Bwana sifiwe. Watu wengi wanaogopa kusema nimeokoka.
Amen.
Wewe kutana tu na ndugu ama dada kwa corridor, mwambie Bwana sifiwe. Utasikia anakuambia kala kala ndugu, mlembe mlembe mno mno. People fear to declare their salvation in front of people. Wewe kutana tu na mtu hapa na mwambie ndugu, Bwana sifiwe. Utasikia anakuambia sana sana ndugu. Amen. Hata aseme amen. Anasema amen ndugu. Na anakuacha hivyo. Because they fear to declare the name of Jesus. And that's why Jeremiah anaambiwa, go and tell them. Nenda ukawatangazie. Nenda ukawaambie it is a time for us to change. It is a time for us to worship the right God. Anaambiwa. Na kitu ambacho kinatusumbua, nataka uandike hii. Kitu kinachotuzuia kupenetrate in the presence of God. Number one is fear.
Amen.
Tell your neighbor fear.
Fear.
Tuseme kwa nguvu, fear.
Fear.
Jeremiah anaambiwa go on and declare. Nenda ukatangaze. But if you observe most of